Alright guys, welcome back. There is something that is going on in this country yenye inaitwa Nyota program. And President William Samoei Ruto has turned Nyota program to be his campaigning agenda. That each and every time he visits each county to just disburse 22,000 Kenyan shilling, he take that opportunity to be like his campaign rally. Now, Justice Muturi is very clear that Kenyans be alert. Those money that William Samoei Ruto is doing the so-called empowerment is not money that is him who negotiated for it. Anasema hizo pesa, it was President Uhuru Kenyatta who negotiated with the World Bank on how to empower the youths in Kenya. And that proposal was brought by Ababu Namwamba. Just listen to this new revelation.
We never spoke about Nyota. Ndugu yangu Riggy G yako hapa. Kwa manifesto ya Kenya Kwanza ama ya UDA hakuna kitu inaitwa Nyota Fund. Kwa sababu hiyo ilikuwa mradi ilianzishwa na serikali ya Uhuru Kenyatta. It was a negotiation happening with the World Bank. My brother, friend Matiang'i will confirm to you. He was the one who was chairing the cabinet subcommittees. In fact, in cabinet for the first time ililetwa. Ndugu yangu Riggy G anajua hiyo maneno ya Nyota ililetwa na Ababu Namwamba. Unajua watu wana sasa imekuwa, unajua hii ni kitu hata ukiwa hapa kama unataka kunitumia 22,000 utaondoka hapa huko referend kweli? Ni kuweka tu kwa mtandao M-Pesa pa inahitaji tushinde drama tukicheza dance ati vijana we hivyo tumeonyeshwa hapa. Surely have we ever seen this kind of drama of a president? Ati rais anashinda akiiba, ati anaenda kudistribute 22,000 kwa vijana. Hata PS ule anaitwa Susan Mang'eni, wakati ya hizo hafla akizungumza, ndio unasikia kweli huyu anaongea mambo ya Nyota hii. Hiyo ingine yote sasa, hata nimeona juzi mzee Oburu, eh? Unajua mzee Oburu amekuwa bunge tangu alikuta akina Martha hapo. Aliingia 1994 wakati mzee Jaramogi alikufa. Nimeona akisema ati sisi ati hatutembei, ati rais anaenda kona zote. Anaenda kona zote akifanya nini? Kwani sisi tuko na mambo ya Nyota? Nyota can be done by an officer in the Ministry of MSME. Kwa sababu you train the young people, alafu utawapatia, wataambiwa mta apply kwa njia hii, alafu utaweka namba yako, utasikia kwa simu imeingia. Sasa itakuwa ati lazima rais atembee kila kona ya nchi akisema yako imeingia, hebu yako imeingia. Hiyo ni kazi ya rais kweli? Ndio mimi nasikia kule nyuma watu wanasema one.
And guys, in case you are watching this channel for the first time, kindly please click that subscribe buttons, then allow notification buttons to be on. Whenever we are producing a video like this one, YouTube will automatically giving you a notification. You know, something that's not even adding up is that how the government is taking all these things. There is no need that President Ruto will get out of State House just to go to disburse 22,000. Something look very weird. And he is now working county after county. Hii si kazi yeye angefanya. If it is a youth fund really, wewe apply that amount, get shortlisted, go for interview, then disburse the money. Lazima that the president himself aanze kufuatilia Wakenya on that. And where I see it, this Nyota Fund is the only weapon or rather a bait that is now imetuma kuchukua the young people. And young people are very alert that this time round they are not going to be hooked with that bait. If it is about votes in 2027, young people, let's be very alert and elect leader based on his credential. Don't give a leader votes because he disbursed 22,000 for you. Don't give a leader votes because that leader give you 2,000 to do ABCD. Nyota Fund is not something that we should also be scared that William Ruto is doing empowerment. Those money was supposed to be yetu youths. And even the way he's doing that sort is more of corruption. Kwa sababu why is it that ati ukiwa na with Hustler Fund you are not given that money? How is it linked to the Hustler Fund? You know, some things I normally get weird. I applied the money now that nilitoroka na zile pesa za Kasongo za Hustler, wakasema now mkuu, you are not going to get that money because you run with the Hustler Fund. Hiyo pesa ingesaidia kila mtu. Iweje like that I took Hustler Fund, I was in a very pathetic situation, sikuwezewa kulipa. Why are they punishing me? Not because of buying Hustler Fund, sasa wani lock out from giving the Nyota program. And Nyota program si pesa zake. It was not his program. This was Uhuru Kenyatta's program. Ange benefit all youths. Si tu kwenda in certain youths as to select 70 youths. Wacha youths wote wa apply, then even you can reduce that amount or increase as Ndindi Nyoro say, so that at least ifikie almost to every youth mwenye ata apply. Si tu like when you apply this money, kama hujui mtu yoyote kule mbele, you cannot even get anything. And now President William Ruto should sit down and reassess himself, kwa sababu to go to work in the name of campaigning using Hustler Fund is not something, is not even adding up kabisa. Hii ni kitu yenye hata anaweza achia Kindiki afanye, yeye afanye kazi zingine kwa ofisi, ama achie any PSs in that NMS afanye hii kazi, yeye afanye kazi zingine, but not use Hustler Fund to start to escalate his and now to use Nyota Fund to start to escalate his political campaign. We say no. Let's be very more alert guys. Hizi pesa hazikuwa za William Samoei Ruto. Hizi ni pesa zetu and we have now to get our right. And not even the way of distributing, si ati ikuwe like ulichukua Hustler Fund, yes. Now if you ulichukua Hustler Fund, you are not entitled to get the Nyota Fund. That's not good, by the way. William Ruto should look into that things. If labda someone is listening to me, yafaa Wakenya wote, youths wote wa benefit. Sasa ukisema like, oh, lazima those only who took Hustler Fund hatupati pesa, tunaumia huku nje. What is your thought, guys? Drop it in the comment section. I'll be doing my best to read it and giving you a response. And with that, peace and love. And with that, guys, thank you for choosing Kenya Political Brief as your primary news platform, more so on politics. Kindly please share this video to a friend. If politics is your passion, this is the place you really wish to be. Kindly subscribe. Bye bye.